Yeremia 24 mstari wa 7 anasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Mungu anasema nitawafanya mioyo yao wanijue kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Anazungumza na watu ambao wamemwacha Mungu au watu ambao tayari wako chini ya mashinikizo ya giza, wanatawaliwa na giza. Anasema mimi Mungu nitaifanya mioyo yao iweze kunirudia mimi, nitaifanya mioyo yao iweze kunijua mimi. Ezekiel huyu huyu ameandika, kwanza Yeremia, Ezekiel ameandika na manabii wengine, nitafanya moyo mpya, nitaweka roho mpya ndani yao, nitawapa moyo wa nini? Wa nyama, nitaondoa moyo wa jiwe. Kwa hiyo hata mtu kupata neema ya wokovu haitokani na jitihada na matendo yake mwenyewe, inatokana na uwezesho unaotoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukiokoka sio jitihada zako, ni neema. Ndio maana Rehema Sifuka kaimba, funua neema yako, marafiki zangu, ndugu zangu wakujue. Neema ya Mungu inapofunuliwa kwa nyakati na majira Mungu aliyokusudia kwa mtu, hata kama mtu alikuwa ni jambazi, alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mkorofi kiasi gani na moyo mgumu kiasi gani wa jiwe, Mungu wakati wake anaweza kumpa mtu moyo wa nyama, moyo mlaini wa kumjua na kumwelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu Kristo alipokutana na Mtume Paulo ambaye ni Sauli wakati anaenda Dameski kwenye harakati za kulipinga na kulikandamiza kanisa la Yesu Kristo, yeye alikuwa na moyo wa kukatili kulitesa kanisa la Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanyaje? Alimpa moyo wa kumjua Yesu Kristo. Alimtoa ule wajiwe wa kikatili akampa moyo wa nini? Wa nyama. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu ikiwa ni mapenzi yake katika nyakati na majira aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo wakati fulani mara baada ya kufufuka akiwa njiani alikutana na watu ambao wanazungumza maandiko hawayaelewi. Luka sura 24 mstari wa 45, Luka 24:45 anasema ndipo Yesu akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kumbe hata haya maandiko tunayosoma, hata Biblia tunayosoma au vitabu vya imani tunavyovisoma, kuelewa ni lazima Mungu afanyaje? Lazima Mungu atuwezeshe, atufunulie mioyo yetu tupate kuelewa maandiko. Tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu hata kuelewa hii Biblia tunayosoma. Kuna wengine wanasoma kama stories tu, ila kuna wengine wanasoma katikati ya maandishi wanaisikia sauti ya Mungu au wanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 44, Yesu anasema, Yohana 6:44, Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neema ya wokovu, hakuna ambaye anaweza kupata neema ya wokovu kama Mungu mwenyewe hajamkusudia huyo mtu. Na maandiko haya yanasema hivi, yeyote ambaye amekuja kwa Baba, yeyote ambaye Mungu amempa neema ya wokovu, yeyote ambaye yupo mikononi mwa Mungu, hakuna anaweza kumtoa. Mtu akipata neema ya wokovu kweli kweli, hata mawimbi yaje vipi, akipandwa katika mwamba imara ambayo Yesu Kristo, katika fundisho la Yesu Kristo, hakuna mtu anaweza kumuondoa mikononi mwa Mungu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuomba kwetu tunapaswa kupata usaidizi na maongozo ya Roho Mtakatifu. Hata kuyajua mapenzi ya Mungu, hata kuzijua siri za ufalme wa Mungu, tunahitaji tuwezeshwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema, Warumi 8:26 anasema kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu tulionao, hatujui namna ya tupaswa kuomba mbele za Mungu, lakini Roho wa Mungu yeye ni msaidizi, anatuwezesha sisi kuomba sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hata katika mahitaji ya kimwili tulionayo, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, Waebrania 4:16 anasema, na tukikaribia kiti cha enzi Tuweze kupata rehema na neema ili iweze kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kumbe wakati wa mahitaji tunapaswa kukaribia kiti cha nini? Cha rehema na neema, ili hizo rehema na neema zitusaidie kupata mahitaji tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Paulo ameandika kitabu cha Wakorintho, anasema mambo ambayo hayaingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ambayo hayajawahi kuonekana wala kusikika masikioni, Mungu amewafunulia wale anaowapenda kwa yule Roho Mtakatifu aliyefanya makao ndani yetu. Roho Mtakatifu ndio anatufunulia siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.